Rais Uhuru Kenyatta pamoja na naibu wake William Ruto pamoja na kiongozi wa upinzani Raila Amolo Odinga watakuwa ni wenye kufika hapa katika maeneo ya Mama Ngina kuweza kuja kuzindua ule mradi mkubwa zaidi wa kuweza kuboresha utalii katika eneo hili la Mama Ngina, eneo ambalo tangu jadi limetambulika sana kuweza kuwaleta watalii kutoka pembe mbalimbali humu nchini pamoja na mataifa mbalimbali kuja kuzuru na kuja kujivunia mengi kuhusiana na kaunti ya Mombasa. Masuala ya uswahilini pia yalikuwa mengi sana, lakini kulingana na serikali ya kitaifa pamoja na serikali ya kaunti ya Mombasa wameweza kutenga kitita cha shilingi milioni 460 kuweza kuboresha utalii kupitia eneo hili la Mama Ngina. Nipo na Bi Farida, mmoja wa kazi katika kaunti hii ya Mombasa. Tueleze katika masuala ya kuweza kuboresha utalii, kuona vijana pia wameweza kupata kazi jinsi wanavyosema, labda mradi huu utaenda kunufaisha vipi wakazi wa kaunti ya Mombasa?
Asante sana. Kwanza kwa majina naitwa Mama Farida Rashid Saif, niko na shirika la NACADA kama mkurugenzi wa NACADA. Ni furaha kubwa sana sisi kupata mradi kama huu, na imeonyesha ishara nzuri kwa sababu tumeanza mwaka mpya na mambo mazuri ya maendeleo, na hakika hii handshake itatuletea faida kubwa sana sisi kwetu, na mradi kama huu utafurahisha sana kwa vijana wetu, kwa sababu na hakika kazi zitatokezea, na kazi zikitokezea wapa vijana, kwa sababu tukiwapa vijana tutapunguza pia pale wanaotumika kwa mihadarati, tutapunguza kwa kubwa sana.
Maeneo haya ya ufuo wa Bahari Hindi pia yanasemekana ndio yanatumika sana kuweza kuendeleza biashara ya mihadarati, na hapa tulipo ni mita chache tu kutoka ufuo wa Bahari Hindi. Labda tunapoona miradi kama hii inakuja, itakwenda vipi kupigana na vita dhidi ya mihadarati?
Well, mimi nakwambia kama mama nitajivunia kwanza kujitokeza mstari wa mbele kuhakikisha vijana wetu hawatumiki kwa mihadarati tena, wanajishughulisha na mradi kama hii iliyoletwa kwetu. Nataka kujivunia kwanza mradi kama huu kuupata kwetu kwa mara ya kwanza. Ni mradi mzuri sana. Nataka kumpongeza gavana wetu Joho, nataka kumpongeza rais wetu kwa kutuletea maendeleo kama haya hapa kwetu, kwa haswa hapa Mama Ngina, kwa sababu Mama Ngina ni mahali panajulikana kutoka jadi. Mama Ngina ni mahali ambapo panatembelewa na kila mtu, na sasa hivi nina hakika watalii wataingia kwa wingi na mradi kama huu utavutia sana.
Vijana pia wamekuwa na hofu, wale walikuwa wanafanya biashara hapa, kuna biashara za kachiri, kuna uwezo ambao wanafanya biashara tofauti tu, wanasema kwamba wana hofu kwamba hawajui watakwenda wapi, maanake hapa ndipo walikuwa wanapata mtaji wao wa siku.
Na hakika mimi haitafurahikia kuondolewa, kwa sababu hii kutoka culture. Leo wakiondolea watakuwa wanatuharibia ile uhusiano wetu na ile culture yetu. Muhogo ni wa kutoka hapa, kuuza kachiri, kuuza mahindi, kuuza nio, ile ndio vitu vinavyovutia matourist. Kwa sababu wakiondolewa sioni kuwa italeta ajira zozote nzuri zaidi hapo, isipokuwa wao waweko pale vile, wapangiliwe kwa mipangilio ambao ya kuvutia.
Asante sana. Naam, ni Bi Farida akizungumza nasi, lakini upande wangu wa kushoto ni kwamba wakazi wameanza kufika katika eneo hili, na jinsi unavyoweza kuona wapo hapa wanataraji kwamba wakati wote tu Rais Uhuru Kenyatta atakapofika basi watakuwa niweze kumpokea na waweze kusikiza kutoka kwake pamoja na kinara wa upinzani Raila Amolo Odinga, hafla ambayo ndio hafla ya kwanza kwa serikali ya Jubilee mwaka 2019 kuja kuzindua mradi ambao utakwenda kunufaisha kaunti ya Mombasa kiutalii. Pia itakuwa ni yenye kuleta mnato kuhusiana na kwamba biashara zitakwenda kunoga jinsi wanavyosema, na kwamba mji wa Mombasa utakuwa umepandishwa hadhi. Itakuwa ni kama unaweza kulinganisha kwamba mataifa kama vile Uingereza mjini London kuna waterfront, Dubai pia wako na waterfront. Hivyo basi ni kuweza kuboresha utalii na kuweza kuona kwamba kitega uchumi cha kaunti ya Mombasa kimeweza kupandishwa hadhi, na jinsi takwimu zilivyo basi mwaka 2018 umekuwa ni mwaka ambao ulikuwa ni mwaka mzuri katika sekta ya utalii. Nipo na baadhi ya wakazi wa kaunti ya Mombasa. Brother, nakuomba tusimame kidogo uweze kusema nasi majina yako, alafu tueleze unataraji nini kutoka kwa rais na naibu wake pamoja na kinara wa upinzani Raila Amolo Odinga.
Asante sana bwana Mtalaki. Mimi majina yangu naitwa Evans Osewe, lakini jina maarufu kama Kazee, mkazi wa Mombasa, eneo la Kongowea. Sisi tunafurahi sana kufika hapa siku ya leo. Tuna matarajio mengi kama sisi, kama mimi kama kijana tutapata ajira hapa, kwa sababu hii project imekuja kuwa launch leo hapa, itatuletea opportunity kwa vijana, kwa sababu sasa vijana especially Mombasa County imekuwa zone ambayo imekuwa target na insecurity.
Ambapo mradi kama huu ukija hapa, vijana kutoka mashinani kule maskani watakuwa busy, tutakuwa empowered, ambapo tutakuwa tunapata riziki yetu, ambapo ile mambo na insecurity tutakuwa tumeifuta. Tumeshukuru sana His Excellency the President Uhuru Kenyatta ametuletea mradi kama huu, Raila Odinga na pamoja na Deputy President kwa kuletea mradi kama huu. Tumeshukuru sana na tumepokea kwa mkono mkunjufu. Asante sana.
Katika kipindi cha miezi mitano inayokuja, shughuli ama mpango mzima kuhusiana na huu mradi utakuwa umekamilika jinsi serikali inataraji. Je, kwako wewe wakati wa utekelezaji kutakuwa na nafasi za kazi, kutakuwa na biashara hapa, unataraji nini hususan katika malipo ya ulipaji ada hususan kwa kaunti ya Mombasa?
Sisi kama vijana tuko na imani kubwa especially na kaunti yetu ya Mombasa ambayo inaongozwa na His Excellency Governor Ali Hassan Joho, kwa sababu mradi kama huu kaunti ya Mombasa ambayo nitakuwa kama supervisor ambayo itakuwa inaangalia vijana. Sisi tuko na imani kubwa tutasonga mbele sana kabisa. Governor atatusupport sana, sisi kama atatushika mkono. Tuko na imani kubwa na yeye kabisa.
Mama Ngina imefahamika sana kutokana na mambo ya kitalii, vyakula vya Uswahilini, alafu sasa inabadilika inakuwa sasa ni utalii mambo leo. Wewe unatarajia nini kuhusiana na wazo hili?
Sisi tunafurahi kubwa sana. Inasemekana kwa sasa utalii lazima tuanze na sisi hapa. Tusingoje watu wa nje waje watufanyie utalii huko kwetu. Tuanze na sisi wenyewe kama hapa, ambapo watu kama nje kutoka nchi za nje kama Amerika waige mfano wetu. Lazima sisi utalii tuanze na sisi wenyewe kama hapa. Ndio itaonekana kuwa Mombasa, especially Mombasa is a tourism zone, ambapo itaonekana kama security iko sawa, tutakuwa tunavutia watu wa nje kuja hapa, ambao watakuwa na imani kubwa na sisi, ambao sisi tayari washaiga mfano kutoka kwetu.
Asante sana. Labda nisonge hapa mami. Jina lako alafu tueleze naam. Kidogo nikija upande. Labda utueleze wewe unatarajia nini? Naam, acha nikija huku nyuma kidogo. Majina yako? Nani anataka kuongea? Sawa, labda utueleze majina yako alafu unatarajia nini kutoka kwa Rais Uhuru Kenyatta?
Kwa majina naitwa Luiza. Natarajia mengi sana, mengi sana.
Kuhusiana na mradi huu, labda wewe una maoni gani kuhusiana na kubadilishwa kwa Mama Ngina sasa itakuwa inajipa sura mpya?
Ndio itajipatia sura mpya, lakini sisi kama walala hoi sasa tutakwenda wapi? Ama itakuwako ni bure? Atueleze.
Na pia wanasema kwamba kutakuwa na biashara tofauti tofauti. Wewe labda sasa unalenga kubadilisha malengo yako na kuleta mambo leo kuhusiana na biashara tofauti.
Ndio kabisa, na malengo haya
Biashara kama gani?
ya kuuza barafu, viazi, biashara zetu ndogo ndogo za kawaida.
Asante sana. Ngoja nije upande huu wa pili, labda wewe majina yako alafu tueleze unatarajia nini?
Kwa majina naitwa Paul Kuria kutoka Eldoret, lakini mkazi hapa Mombasa Tononoka. Hii serikali kukuja kulaunch mradi kama huu mkubwa namna hii hapa Mombasa, tunafurahi sana na tungeomba ombi moja. Hii kazi kama hii kubwa namna hii, vijana wakumbukwa wa hapa Tononoka na hapa Mombasa as a whole. Vijana wengi hatuna kazi hapa, na hapa hii ni mradi inaweza tupatia opportunity ya kufanya kazi kama vijana. Tuko idle wengi, lakini hii project tunaomba sisi wenyewe pia tupewe nafasi ya kufanya kazi mahali kama hapa. Tunashukuru sana Rais, na hiyo kitu iendelee kama hivyo. Watu Eldoret tunawasalimia.
Asante sana kwa muda wako. Naam, haya, kuna mwingine hapa pia anataka kusema nasi. Majina yako alafu tueleze wewe kulingana na mradi huu unaufahamu vipi na unataraji nini utakapokamilika?
Mimi kwa majina naitwa Jacinta Berenge, mimi ni mkaaji wa hapa Mombasa. Mimi nashukuru sana President kutuletea mradi kama huu hapa Mombasa, at least tupate income kama sisi wa Coast. Tunashukuru sana President wetu kushikana na gavana wetu pamoja na Raila Amolo Odinga kutuletea sisi mradi kama huu, utatusaidia sisi kama wanyonge wa hapa, tutapata maendeleo na watoto wetu watatusaidia, tutasaidia watoto wetu kimasomo na kimaendeleo kama sisi watu wa hapa Pwani.
Lakini ilikuwa ni ile hadhi ya Mama Ngina ya kitambo, lakini kwa sasa tunaona kwamba itakuwa na sura tofauti. Wewe labda unaungana nayo?
Mimi naungana nayo kwa sababu saa hii tunaenda mambo yanabadilika. Hatutaki tubakie nyuma vile tulikuwa nyuma. Saa hii tunaenda tukisonga mbele. Tunashukuru kwa kutuinua Mombasa na sisi tuwe tumesonga mbele kama wenzetu walivyosonga mbele. Tunashukuru huo mradi. Hapa awali ilikuwa iko chini, lakini saa hii tunashukuru, saa hii at least Mama Ngina itakuwa na jina lake la maana.
Asante sana.
Na msema kweli kwamba ndio hafla ya kwanza tangu salamu za heri kati ya Rais Uhuru Kenyatta na kiongozi wa upinzani, ambaye hapo awali basi ingekuwa ni zile mishemishe za siasa, basi ingekuwa hapa, ingekuwa ndipo kungekuwa na kipute kamili kuhusiana na masuala ya siasa. Lakini hii leo tunaona pia kwa mara ya kwanza pia gavana wa kaunti ya Mombasa atakuwa basi ni mwenyeji ndiye anaweza kumkaribisha Rais Uhuru Kenyatta kuhusiana na hafla hii ambayo ni ya kuweza kuboresha maendeleo na hususan kitega uchumi cha kaunti ya Mombasa ambapo ni utalii. Wenyewe wanasema kwamba zaidi ya wafanyabiashara 300 watakuwa wanapata nafasi ili kuweza kuendeleza biashara zao, kinyume na sasa ambapo ni wafanyabiashara ambao wanakisiwa kuwa 150 pekee ambao wanaendeleza biashara zao. Lakini baadhi ya wafanyabiashara ambao wako upande wa pili hapa wanahofu kwamba hawajaweza kuelezwa mengi kuhusiana na kwamba wataendeleza biashara zao kivipi endapo mradi huu utakapotekelezwa na kukamilishwa. Hiyo hofu basi, jinsi wanavyosema, wanataraji kwamba Rais Uhuru Kenyatta atakapofika hapa atakuwa ni mwenye kueleza pamoja na Waziri Najib Balala ambao wanaongoza mpango mzima kuhusiana na mradi huu, kuweza kujua iwapo wataendeleza biashara zao kivipi na wanahitajika kufanya nini kuhusiana na mahala ambapo wamezoea kupata mkate wao wa kila siku.